Kuna ukatili wa kimwili, watakuja waufafanue sana watakaporudi kuzungumza na nyinyi. Ukatili wa kimwili manake ni ule ukatili ambao mtu anatendewa na unamuathiri ama unamuumiza mwilini mwake, sawa eh? Mfano kupigwa, sawa sawa sawa, kusukumwa, ule ni ukatili wake. Si mnasukumana au hapa hamna muda wa msosi, si upo? Kuna namna mnaweza mkasukumana. Sasa pale unakuta mnafanya ukatili, lakini kumbe katika mazingira ya wanafunzi mnaona kama kawaida. Kumbe kiutaratibu kila mtu anatakiwa asubiri zamu yake, apate stahiki yake, aondoke. Sawa? Kwa hiyo ukatili wa kimwili ni ule ambao anatendewa mtu na unamdhuru au unamletea madhara katika mwili wake, unamsababishia maumivu au unamsababishia kama nilivyosema hitilafu katika mwili. Lakini pia kuna ukatili wa kingono. Sawa? Sasa ukatili wa kingono huu tunavyokuwa tunapita mashuleni na vyuoni, kidogo huu umekuwa ni ukatili ambao upo mwingi. Sawa? Kwa sababu gani? Watu walioko vyuoni na mashuleni mara nyingi pia ni kundi la watu ambao wapo katika lile rika, wengine wanatoka kwenye rika la balehe wanaingia kwenye rika la utu uzima. Kwa hiyo ni rika lenye mihemko mbalimbali ambayo inaweza kuwa ikawa na vishawishi, lakini pia wakati huo huo inaweza kuwa kutokana na changamoto ambazo mtu anakutana nazo katika lile rika akajikuta ameingia kwenye ukatili wa kingono. Kwa hiyo ukatili wa kingono sasa maana yake ni ukatili ambao mtu anatendewa kwa sababu aidha ya kuhitajiwa katika mazingira hayo ya kingono. Kwa mfano, unaweza ukakuta labda mimi ni mwalimu, sawa sawa, ikatokea nimeingia katika harakati za kuwa na mwanafunzi au za kuwa na mahusiano na mwanafunzi ama mtu yeyote, sawa, bila ridhaa yake, lakini kwa sababu ya nafasi yangu nikaitumia vibaya, maana yake yule mtu nimemuingiza katika ukatili wa kingono, sawa sawa. Sasa huo nao ni ukatili. Sasa hapo ndo tunakutana kuna masuala ya rushwa, kuna rushwa ya ngono pia, si ipo? Si ndio eh? Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo vinajenga kwenye engo hiyo ya ukatili wa aina hiyo. Lakini pia kuna ukatili wa kisaikolojia ama ukatili wa kihisia. Kisaikolojia, huu ni ukatili ambao wenzetu wa jeshi la polisi waliweza kuita kuna vitu kama shambulio la aibu, kwamba mtu anaweza akapita kwa sababu ya labda ya maumbile yake, muonekano wake au hali yake ya kimwili alionayo, ama anaweza akawa ni mwenye ulemavu, ukamnenea maneno ambayo yeye yakamuathiri katika, yani akajichukulia kama thamani yake imeshushwa, utu wake umebezwa, manake yule mtu anakuwa umemwathiri kisaikolojia. Sawa sawa? Sawa sawa eh? Kwa hiyo ukishafanya vile umetenda ukatili. Sawa sawa? Lakini pia kuna ukatili wa nini? Kuna ukatili wa kiuchumi. Sasa kwenye ukatili wa kiuchumi ndio pale sasa unakuta makundi mbalimbali, jamii na wataalamu mbalimbali sasa hivi tuko tunapambania masuala ya usawa wa kijinsia. Sawa sawa? Lengo tunataka pia kupambana na masuala ya ukatili huo wa kiuchumi, kuhakikisha kwamba fursa zote za masuala ya uchumi katika jamii zinatazamwa katika mtazamo wa usawa. Sawa? Kwamba yale ambayo tunafikiria kwa